Bismillahirrahmanirrahim. Masjid Ibrahim alayhi salam, Kilimani Tazari Kidoti, imefunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024.
Binadamu anapofariki matendo yake yanakatika, isipokuwa kwa yale ambayo yatamfaa mpaka huko anapokuwa. Na moja ni sadaka zinazoendelea kama hii ya msikiti. Mimi nadhani hili liwe fundisho kwetu sote. Mtu asije akaondoka hajaacha kitu. Watoto wetu leo hao tunawategemea watuombee dua baada ya sie kutangulia, aidha hawana elimu au wameingia katika majanga ya madawa ya kulevya na mambo mengine. Hutopata dua kwa watoto kama hao. Usipoacha wewe mwenyewe kisima au madrasa au msikiti, hutopata malipo ya kuendelea. Kwa hivyo tunachosema sote, yaliyosemwa leo na walionitangulia yawe ni fundisho kwetu sote. Sote tuondoke tukiwa tumejitayarisha kwa maisha ya akhera.
Kudili na watu wakaidi, mtu kama mkaidi, mtukutu, unadili naye vipi? Anasema dawa yake kumnyamazia kimya tu, unamuudhi zaidi. Na mheshimiwa alivyotuambia kwamba tunyamaze kimya, haina maana kwamba tusifanye kazi. Tuendelee kufanya kazi sisi, na alhamdulillah mambo yanaonekana, maskuli, mahospitali, mabarabara na mambo mengi sana. Waheshimiwa viongozi, wananchi wa Kidoti, tumuungeni mkono Mheshimiwa Rais wetu, ana nia nzuri sana. Haya mambo ya kushirikiana na wananchi kwenye misikiti, kwenye maeneo ya ibada, tarawih, Ramadhani, kila siku anasali misikiti mbalimbali. Na mimi napata bahati, kasema Bwana Mtume alikuwa anakwenda na maswahaba zake, na Mheshimiwa Rais anakwenda na wasaidizi wake, na sisi tumo, alhamdulillah tunapata baraka vile vile.